Wakipinga panel ya IEBC ianze kazi ya kujumuisha na kupiga msasa wale wanaotaka kuwa commissioners wa IEBC.
Wapi? Ruto must go wapi? IEBC inawekwa ya kusaidia Wakenya ili uchaguzi ifanywe. Wanasema Ruto must. Sasa sisi tunauliza kwa kanisa, hii watu si wanahitaji maombi? Na mimi
Two is the reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission. We stress the word independent. We have said it before that Mr. William Ruto cannot form.
I was you appointing IEBC. Matangazo ya kutangaza nani atakuwa commissioner iliwekwa kwa gazeti. Wewe mtu ulikuwa unataka kuwe IEBC chair, ungemwambia weka makaratasi. Sasa hakuweka makaratasi. Unataka nani? Interview imefanywa kwa live TV. Unaanza kucomplain ya kwamba oh, huyu ndiye amechaguliwa, huyu ndiye angechaguliwa. Bwana, kura ipigwe na IEBC. Kura inapigwa na wananchi. Na wananchi wako hapa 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 tunawaona. Na wananchi wanataka uwaongeleshe. Usaidie kanisa, ujenge barabara, ufanye vitu, ufanye projects. Kama uko ndani ya serikali at least fanya sadaka, sadaka. Na kama sadaka inaona ni mingi, pangisha watu line wapatie kitu. Sasa wewe uko kwa nyumba, uko kwa kakona 7 days a week kucomplain tu ya kwamba IEBC sijui nini, Ruto must go. Aende wapi? Kwani tukiwa wapi? Kwani sisi ni wajinga? Ai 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 ai. Ni akina nani wana support President William Samoei Ruto? Wacha nione kwa mkono. So nyinyi wote tuko area moja? Aya.
Wakipinga panel ya IEBC ianze kazi ya kujumuisha na kupiga msasa wale wanaotaka kuwa commissioners wa IEBC. Na wakati ile kesi ya wale muli wawili imeamuliwa na ile jopo ya kuteua makomishona imefanya kazi na imetuma majina kwa rais. Sasa naona wengine ambao hawana imani na chochote wameanza kuleta cheche za maneno ati chairman mwenye ameteuliwa sijui anatoka kwa jamii ndogo ya Waturkana. Waturkana ni Wakenya na wana haki kuongoza commission ya IEBC kama Wakenya wengine wowote. Na unaona wale wanaoshtumu huyu chairman mpya ambaye ameteuliwa IEBC na commissioners wenye wameteuliwa ni wale wale ambao wamekosa imani na nchi yetu na wamekosa sera za kuwauzia Wakenya. Ukiwauliza ajenda yao kwa siasa, ndio huo hao unasikia wakikwambia Ruto must go. Sasa mimi huwa nashindwa, huyu Ruto must go, kwanza anaenda wapi? Mara nasikia wakimwambia 2027 nyumbani. Mimi huwa naona kila siku rais akimaliza kazi anaenda kwake nyumbani, haendi kwao. Kweli si kweli? Mara wanamwambia wewe one term. Rais William Ruto amekuwa kwa siasa miaka 30, kila miaka 5 anaambiwa one term na anaendelea tu sababu ako na imani na Mungu na Wakenya.
Wale watu ambaye mambo yao ni kupinga serikali kila wakati. Sisi tunataka kuuliza, tunataka IEBC kama jana. Hii maneno ya IEBC ambaye rais ameweka kidole, sisi tunataka kusema kwamba wabunge mpitishe hii maneno ya IEBC ili tuwe na IEBC. Kuna constituencies ambazo hawana representative. Kuna watu ya upinzani ambaye wanapinga kila jambo. Wakilala wanatuambia manifesto yao kubwa, Ruto must go. Sasa mimi nauliza, Ruto must go wapi? Ruto must go wapi? IEBC inawekwa ya kusaidia Wakenya ili uchaguzi ifanywe. Wanasema Ruto must. Sasa sisi tunauliza kwa kanisa, hii watu si wanahitaji maombi? Na mimi naona mahali maombi itahitaji kwa haraka ni hapa Nandi Hills. Na wakiomba hii watu wataokoka haraka sana. Wakati Mheshimiwa Rais na kina Ichung'wah wanaweka fertilizer bei ya chini, Tunafurahia mahindi, kuna wale wanasema Ruto must go. Kuna wale rais akileta TVET hapa Nandi Hills anasema Ruto must. Sasa hii ajenda yao.